Mungu, tumekutana tena leo baada ya mwaka 2021 wakati wa historia ya soko la Kariakoo baada ya kuungua.
Naam, naam, naam. Ah, naam, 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 naam.
Hakika ilikuwa ni hadithi nzuri sana sana, si mimi tu, watu wengi waliipenda sana.
Uliipenda watu wengi.
Sikujua hadithi ya Boimanda, lakini nilijua kupitia wewe.
Asante bwana, asante.
Naam. Sasa tunazungumzia miaka 60 ya muungano wa Tanzania kati ya Tanganyika na Zanzibar ulioasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Aman Karume mnamo mwaka 1964 Aprili 26.
Naam, nataka nikuambie kitu kitakushangaza kidogo.
Naam.
Kasim Hanga na Oscar Kambona wanasema wao ndo waliasisi muungano mwaka 57 walipokutana Uingereza, wakati Hanga nani Kambona alikuwa anakwenda kusoma sheria na Hanga alikwenda kusoma vile vile, na maneno hayo yalimuudhi sana mzee Karume. Baadaye walipokuja wana sintofahamu baina ya Karume na Hanga, afu Hanga alisema kwa muungano huu si kama cha Karume na Nyerere bwana, mimi na Oscar Kambona. Nataka nikupe hiyo uliyopata kusikia hiyo.
Sikupata kuisikia hiyo shekhe.
Ah, ilimkera sana Karume sana, alikasirika. Hata katika mkutano hadhara akasema, anasema yeye ndio kasi ya muungano. Muungano wapi bwana? Mimi na Mwalimu Julius Nyerere tumeanzisha muungano. Sasa nimekuletea vitabu hivi vyote uone. Hivyo ni vitabu vya waandishi tofauti wa Kizanzibari, wale ambao walipinduliwa, waandishi wapi hawa, na wale ambao walipindua.
Zanzibar kinyang'anyiro na utumwa.
Vyote hivi nimesoma mimi.
Hiki kimeandikwa na Isa bin Nasir Al-Ismail
Ismail Nasr, Nasr Ismail, kitabu kizuri
na kimehaririwa na Ibrahim Nur Sharif. Vitabu vingi kweli.
sana, ndio maana nimekuletea uone.
Kabisa. Na hapa nikitazama kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru.
Kwa heri Dr. Harith Ghassani.
Kwa nini kwa heri uhuru?
Siku ile walipokuwa washaipindua serikali, sasa wako ndani ya meli, ndio Jamshid anaondoka, ofisa wa kikoloni Uingereza, akawaambia wale Wazanzibari, si kwa heri uhuru, yani kwa sasa ule uhuru mliokuwa nao ndio mtakuwa hamna tena. Wazalendo wakamjibu kwa heri ukoloni.
Ala. Na nikiona kitabu kingine hapa natazama ni cha nani huyu? Huyu
Al-Muhsin Barwani, haya ni maisha yake, na yeye anaeleza, yeye ni katika, yeye ndiye kwa kiongozi wa Hizbu.
Kujenga na kubomolewa kwa Zanzibar. Hii ni kumbukumbu muhimu sana.
Sana sana hiyo ni anaeleza maisha yake.
Ilikuwaje?
Kwanza ilikuwa Kiingereza, Conflict and Harmony in Zanzibar, na utaona hapa nipe
Hiki hapa.
kilipokuja mara ya kwanza ilikuwa maana tunaogopa kuingiza nchini. Hii ni photocopy, ndio nilitoa photocopy, na kitabu hiko alinipa mzee mmoja Ahmed Rashid Ali. Yeye toka siku ya kwanza katika mapinduzi na muungano alikuwepo Ahmed Rashid Ali 99.
Muda mrefu.
Ndio nimepata kitabu chenyewe, lakini nimeweka hii photocopy kama kumbukumbu.
Na original yake hakuna.
Ipo hichi ndio hiki kwa Kiswahili, afu kwa Kiingereza hiki hapo bwana, hiki hapo, Conflict and Harmony in Zanzibar.
Ni historia ndefu sana ya taifa hili kuungana, lakini kabla ya hapo harakati za ukombozi kujikomboa mikononi mwa wakoloni.
Oh, ndio nakwambia, ndio nikakwambia Waingereza na
Hakika. Na Zanzibar ilikuwa chini ya utawala wa sultani kabla ya kuungana.
Sultani alikuwa yuko tu bwana. Waingereza ndio walikuwa wenyewe wanatawala. Sultani mwenyewe alikuwa alipwa mshahara na Waingereza. Unajua Mayunga, historia hizi kwa sababu sisi Afrika tuna tatizo moja, kwa tunakuwa na historia rasmi. Unajua historia ya nani ya muungano, serikali wanayo historia yao. Ukiingia kwenye tovuti kuu ya serikali, na unafahamu ile tovuti, wameeleza mle ndani na wameeleza mambo mengi, lakini ukisoma ile inakuwa haitoshelezi.
Naam. Ndio.
Usome na waandishi huru na wanasemaje. Kila mtu lazima kila mtu wasikize kila mtu mpe nafasi ya kumsikiliza.
Uwe na hadidu rejeaji za kutosha.
Sasa unapokuja kufanya kipindi unakuwa wewe uko katika hali ambayo kila mtu position yake unajua, huyu msimamo wake ni huu, huyu msimamo wake, msimamo wake.
Kabisa. Na tukijikita moja kwa moja sasa, ni miongo 6 tangu kuasisiwa kwa muungano huu.
Sita.
Muungano ambao umekuwa tunu na wa kifani duniani. Nini siri yake?
Wewe ndio unasema hivyo. Watunu na kifani unasema hivyo, unasema wewe Mayunga. Huo msimamo wako. Lakini umasikilizo wengine unasema, sisi tunajua kama muungano una matatizo kidogo. Muungano kitu kizuri. Duniani hakuna mtu ambaye hataki muungano. Hata leo utasikia watu nini bwana uvunjike? Uongo.
Mwalimu Nyerere alishawahi kusema maneno hayo.
Uongo. Kwa nini nakwambia uongo? Wewe watizama Wazanzibari wanavyonufaika katika ala.
Na hata Karume alishawahi kusema hivi, kama muungano ni kitu kibaya, ya nini tuukazie?
Kwa sababu hatusemi, maana hatusemi maneno haya kwa kusimanga kwa lakini nenda Lindi, nenda wapi huko bara zaidi, nenda mpaka Musoma, nenda wapi, utakuta watu kutoka Pemba.
Ndio.
Wapemba ni hodari kwa biashara, wamefungua biashara. Hapa duka langu nyumbani hapa, hili duka la Mpemba. Hapo kuna magenge mawili yote Wapemba wanafanya biashara.
Mwingiliano mzuri wenye faida na tija.
Lakini hiyo maneno ya wanasiasa hiyo, ukija kwa watu wa raia, sasa tuvunje nini? Kinachotakiwa hapa mazungumzo tu yale ambayo tunaona ni changamoto tuyatengeneze.
Kabisa. Na hivi karibuni changamoto 15 ndani ya 18 changamoto 18, 15 kati ya hizo 18 zimetatuliwa ndani ya miaka 5 na zimesalia changamoto 3. Hii inadhihirisha kwamba zile dosari zinaelekea kuisha, basi mambo yataendelea kuwa mazuri na muungano kushamiri zaidi.
Kwanza kile kitendo tu kuwa kuna matatizo na viongozi wetu wakajua hakika kuna matatizo, wakaweka kikao tutatue. Hii ni ishara nzuri, ni kuwa watu wanapenda muungano. Ndio mimi nakwambia yale mambo, kuna maneno ya siasa na kuna maneno ya kweli. Uvunjika wapi bwana? Dunia nzima, angalia European Union ile. Dunia nzima leo tunakuja pamoja. Hata hao rafiki zako ambao wanakusaidia watakaposikia kuwa mnataka kuvunja muungano, sema sasa hii vipi?
Hii vipi?
Unarudisha nyuma na watakwambia, akasema hapana, hii haitatusaidia kwa sababu sisi tunapokwenda kwenye bunge letu tunasema jamhuri ya watu wa Tanzania, umma watu wa Tanzania. Kwa hiyo ni faida ambayo inasambaa kwingi.
Kabisa. Na tukizungumzia sasa kuhusiana na faida ya pande zote mbili, wewe ni mwandishi wa vitabu nguli hapa Tanzania.
Nguli hapana, na naandika tu bwana wangu.
Hizo ni sifa zako shehe. Wanasema kwamba mtu mpe maua yake angali hai.
Haya basi, haya nimeyapokea maua.
Pokea maua yako shehe.
Endelea bwana, endelea.
Ni mchambuzi ambaye una hadithi nzuri sana na historia nzuri sana katika taifa hili la Tanzania. Tukiangazia mafanikio ya muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar, kwa vitabu ambavyo umevipitia na hadithi mbalimbali, ni yapi Mtanzania na ambaye si Mtanzania anapenda kusikiliza tukiazimisha miaka 60 hii?
Mafanikio ile swali ni pana mno, lakini mafanikio ni kuwa nchi zilikuwa mbili, ndio tuna nchi moja na inajaribu kujiletea maendeleo kwa watu wake kwa pamoja. Hilo si jambo dogo, kama wanavyofanya wazungu kule European Union, kuwa sasa tuwe pamoja turahisishe yani mambo yetu. Mimi nimesafiri katika hizi nchi za wanaita wanakopa Schengen visa za European Union, nimeona maana nilikuwa Switzerland, nilikuwa Geneva Switzerland. Mwenyeji wangu ananichukua kwenda kula dina, chakula cha usiku Ufaransa. Anaambia Mohamed, hapa tunavuka mpaka tunaingia Ufaransa, kuna hoteli ya Mwindi hapa, mimi nampenda na chakula kizuri, wala sihisi kama mimi tumevuka mpaka. Unaona?
Ndiyo
Ni kama vile ifike siku mtu na manga pale usimami popote, wala hakuna zile posti, wewe unapita na gari yako. Jambo bana linafurahisha.
kabisa.
Naam.
Na tupe hadithi sasa ya chimbuko la muungano huu kwa kizazi cha sasa. Taifa hili kwa idadi kubwa, kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, walio wengi ni vijana na wengi wapo chini ya miaka hiyo 60 na hawajui vizuri historia ya taifa hili, kuasisiwa kwake na muungano huu?
Historia, hilo swali ni pana sana. Historia ya muungano inaanza na mapinduzi. Mtano ulisaidia ASP kupindua. Hii sasa hivi ni kitu tena si siri tena. Hata Mwalimu na Karume shapata kutaniana. Mwalimu nasema nimempigia Karume, alikuwa anafukuza wa Makonde kule Zanzibar. Nikamwambia Karume, vipi unakaa unafanyaje bwana Sheikh, unafanyaje hivi? Kaambia Mwalimu, wao jamaa walitusaidia katika mapinduzi na tukawapa hapa zawadi na nini. Sasa wanaitana kisiwa kidogo, kitazama hiki mwalimu, si unajua hii
Naam, naijua.
Sasa si siri tena, unajua anasema kwa walitusaidia Makonde kutoka Kipumbwi Tanga. Sasa hii ndio historia yake, ingawa kidogo kuna watu wanasema kwa tulivamiwa. Sasa hizo ni historia, ndio nikasema vitabu hivyo ukisoma kila upande utasikia wanasema nini, kila upande utasema nini.
Alafu unakuja na jibu moja.
Naam.
Unakuja na jibu moja baada ya kuokota huku na huku, unapembua lipi na lipi.
Sasa sasa wewe utakuwa pengine utakuwa hujui kama kilitoka jeshi kwenda kupindua kule na wakisaidiana wenyewe Wazanzibari, sasa utakuwa unajua sema ala, kumbe muungano umetoka mbali bwana. Sisi kuna watu wamekufa pale bwana. Na ndio hivyo.
So dakta, na unautazama vipi muungano huu kwa miaka ijayo?
Mimi na hakika muungano utaendelea na utaimarika pale yale matatizo yote yatakapokuja kuwa sasa hatuna. Huu ndio muungano hasa ambao tulikuwa tunataka, kwa sababu pale mwanzo Zanzibar ile ya 64 si Zanzibar hii ya 2024, ni miaka 60, mambo mengi
Mji umependeza.
mambo yamebadilika. Angalia kwa mfano, kuna swala la OIC Zanzibar kujiunga na Umoja wa Nchi za Kiislamu. Kuleta matatizo, lakini ni muhimu kwa Zanzibar wapewe nafasi. Ni nchi ukipenda ya 99 Uislamu, utoe vitu hivi na hakuna haja kuwa na hofu.
Subiri tumemaliza sasa hivi sawa. Tatulia mama, tulia. Hapa nakunywa juisi ubwabwa sawa.
Hakuna haja ya kuwa na hofu. Tanzania ikipenda kuingia ingie, haipendi wachie Zanzibar waingie, watapata watanufaika na kuwa wanachama kule. Sasa hivi na tunasema kuwa huku tunapokwenda muungano utazidi kuimarika, zile kuaminiana kutakuwa zaidi na tutakuwa hatuna tena matatizo. Hii ndio fikra yangu mimi.
So dakta, na tunaona katika manufaa ya kijamii watu wanaoleana, mmoja anaenda kuoa Zanzibar, mwingine anakuja huku
Hayo bwana hayakuletwa na muungano bwana. Muungano labda ilinufaika nayo. Nakwambia ukienda Mafia pale. Mafia. Mimi mke wangu anatoka Mafia. Mafia pale wana uhusiano na watu wa Kisarawe, wana uhusiano na watu wa Zanzibar, Unguja, wana uhusiano na watu wa Pemba, wana uhusiano na watu wa Tanga.
Tanga,
Na ukiwa na uhusiano na watu wa Tanga, utakuwa na uhusiano na watu wa Mombasa, na Mombasa na Lamu, hivyo hivyo. Hii una uhusiano na watu wa Lindi, Mikindani. Hii ilikuwa kwa sababu hiyo, huu wote ni ukanda wa pwani, ubao wa pwani.
mwambao wa pwani,
Hii ilikuwepo. Mtu wa Pemba wapi wapi na mtu wa Butiama wapi, watu mbali mbali, lakini leo wako pamoja leo na wanataniana. Kuna hotuba ya nani nimemsikia Salim Said amesema alipokuwa waziri wa nani wa ulinzi, alikwenda huko kwenu huko
uko Mwanza
huko Usukumani huko, asema kuna kijana katika jeshi alikuwa anataka kumuona, na hadithi mwenyewe, lakini sheria za jeshi pia kupiga kwake, lakini jinsi alivyokuwa anang'ang'ania yule kijana, wakasema basi tutakupa ruhusa uzungumze na waziri. Salim anasema yule kijana akaja kwake, anamwambia nini? Anamwambia mzee, mimi bwana sitaki kuondoka huku. Kwa nini? Asema mzee, naweza mimi hapa nimekaa nafuga ng'ombe, nafanya nini, maisha yanakwenda vizuri na kazi yangu ninafanya. Sasa mzee, ukinitoa yote unakuwa unanirudisha nyuma kimaisha. Inaeleweka, inaingia kwenye akili. Sasa huu ndio ukweli wenyewe tulipotoka mwanzo wa kipindi tukasema hakuna asiyetaka muungano, watu wote wananufaika.
kabisa.
Watu wote wananufaika.
Na kulikuwepo na minong'ono hii ambayo imesababishwa na changamoto za muungano. Hata katika nyumba migogoro ipo, kwenye mafanikio migogoro haiwezi kukosekana, kwamba wabara wakienda kule hawamiliki ardhi.
Sasa hilo nishakuelewa unakokwenda wewe. Hilo la ardhi bwana ni jambo zito. Hebu tazama kila kisiwa bwana.
Ni kidogo,
Wewe Mtanzania unataka ardhi ya nini bwana? Ardhi yako imekushinda, unataka kwenda kuchukua ardhi ya Pemba bwana? Unataka kuchukua ardhi gani pale bwana? Nenda pale ukauze vitu bwana, chukua vitu huko electronics, simu nini, peleka kule, kufungua duka kule uuze bwana. Achana mambo ya ardhi. Wewe umeiona ile nchi ilivyokuwa bwana? Ni nafasi nchi ndogo sana.
ni ndogo sana. Na pengine hii inahitaji elimu sasa kwa wananchi.
Kwa kuelimishana tu kwa bwana, si kama tunakufanyia tunakubagueni, hatukutakeni kwa, hapana hapana. Lakini hebu jikiteni katika mambo mengine, njoni mfungue shule, mfungue maduka, mfungue hizi supermarket kwa vitu maarufu, mfungue huku. Lakini ardhi bwana, sasa itakuwa vipi bwana? Wale wa Zanzibar, sisi tuwaite Zanzibar, bwana wewe, hebu njoni Kilombero mje mlime huku nyinyi.
Njooni huku huku kuna maeneo mengi, mapori mengi. Kabisa. Na kuhusiana na swala jingine la kodi, wabara wakienda visiwani lazima walipe kodi, si ndio?
Nalipa mara mbili, kuwa mzigo nalipiwa kule na huku nalipa huku.
Mara mbili, na wakitoa kule walipe mara mbili.
Hilo
Hiyo nilivyosikia ni kwamba inasaidia kuchangia kodi kwa ile nchi ni ndogo, kwa sababu kipato chake ni kidogo. Hivyo kulipa kodi hivyo si kwamba wabara wananyonywa, bali ni kuikuza ile nchi.
Mayunga hiyo tuachie wenyewe na siasa ndio wajua. Sisi tuzungumza mambo yetu ya jamii yale yanatugusa kabisa moja kwa moja.
Naam.
Hiyo maka hiyo mna maneno mengi katika mambo ya kodi hizi. Kila siku wanazungumza habari za kodi, wanalalamika watu wafanya biashara. Saa ingine wala haiwezi kuwa labda kubwa sana, lakini ndio watu wataka zile faida ziwe juu zaidi.
Pengine hizo ni moja ya hizo changamoto ambazo zikijadiliwa.
Ndio yote zitajadiliwa hizo. Muda tu ni swala muda.
Muda utasema kama wametatua kero 15 kati ya 18 kabisa.
Muda tu. Ni jambo dogo hilo, kubwa liko kuunganisha nchi ndio kubwa. Haya yote mengine ni madogo.
Naam. Na vijana sasa unawasihi nini katika kudumisha huu muungano?
Wasome historia wajue, waisome historia wajue, wakijua historia kila kitu kitakaa mahali pake. Kwa sisi udugu wetu unatoka toka huko, na udugu wao ambao nakwambia Pemba, Mafia, Kisarawe, Mikindani mpaka kufikia Lamu, Coast hii, na tukaongeza tumepeleka bara zaidi, ndio inavyotakiwa watu muwe wa moja.
Tanga, Lindi,
Tunaona hapo tunapowatania Wapemba hawakuwa watani wetu. Kila Wapemba tunawatania sisi, wamekuwa watani wetu kwa sababu ni ndugu, sio?
tunawatania. Ndiyo, tumechangamana
Nini wewe Mpemba wewe bwana, unapenda sukari sana wewe, unaona, kafungue duka huko bwana, unaona,
kabisa.
udugu na mapenzi
Ndiyo. Kwa vijana wa sasa bado najikita kwa vijana ambao wanaonekana uzalendo kwao si mkubwa kivile. Ni namna gani tuwafanya vijana wawe na uzalendo na kufuatilia historia ya taifa lao limetoka wapi?
ni kuelimisha kama vipindi kama hivi, kuelimisha na waone faida ya muungano, watakuja waipende nchi yao, wajue mashujaa waliopigania nchi hii, wawafahamu wote. Wafahamu wapigania wote waliofanya mapinduzi, watu walioleta muungano, waliopigania uhuru wa Tanganyika, waliopigania uhuru wa wengine, waliopigania uhuru wa Zanzibar wataji. Nimekuonyesha vitabu hapo, umeona vya Ali Muhsin. Ali Muhsin hakuna popote anapotajwa kwa wema. Lakini mtu ambaye alikuwa kiongozi hasa mtu hodari, na ndio walikuwa walishia serikali ya kwanza pale ilipinduliwa. Ni vitu kama hivyo vifahamike, hakuna haja kuogopa.
Hakuna haja ya kuficha ficha.
Ndio maana nikakuletea vitabu vyetu uone kiasi gani mimi nimeisoma historia nifahamu.
Ni vitabu takribani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Na vingine nimeacha kwa maana mzigo utakuwa mkubwa, vingine nimeviacha vingi ninavyo.
Hivi ni vichache kati ya vingi.
Hapana, hivi ndio vingi, vichache vimebakia hapo.
Ala. Oh, ni historia nzuri sana ambayo unaturithisha vijana ili kujua taifa letu limetoka wapi, faida za muungano na ni namna gani tuendeleze muungano wetu kukumbatia.
Naam.
Wanasema nabii asifii kwao,
Afahamike, atambulikane kwao.
atambulikani kwao, na cha nyumbani hakithaminiwi kuliko cha nje. Nikimaanisha kwamba vijana wanaweza kawa wanauchukulia muungano kirahisi rahisi, lakini huko nje kama ulivyogusia, mataifa mengine yanauhusudu huu muungano ambao umedumu miaka mingi sasa, miongo sita si haba.
Na kuna mabadiliko makubwa Zanzibar ile si Zanzibar hii. Hata wale ambao waliondoka wanarudi, wakipata nyumbani kwao, sio? Unajua huwezi kumwambia mtu ambaye Ana vizazi saba Zanzibar, akapinduliwa akaondoka, akasema pale sio kwao.
Ndio.
Haiwezekani. Wapo wanarudi. Ukienda Oman utashangaa kila nyumba utakayoingia wewe utakuta tu anasema Kiswahili. Na ukimuuliza umekuja umeshafika wewe Tanzania, anasema mimi sijafika. Lakini anasema Kiswahili wala hujui kama huyu hajafika huko. Mimi nimefika Oman mara mbili, kwa hiyo najua haya. Na nimeishi katika nyumba za Wazanzibari, kwa hiyo najua. Na wana mapenzi na nyumbani kwao. Kwa sababu wanawaambia kuwa hapa tumekuja, hapa asili yetu, lakini sisi kwetu hasa babu yako, babu yako, babu yako azaliwa Zanzibar. Wanahama kuja.
Kabisa. Na tunauenzi muungano kwa namna nyingi ambazo zinaashiria kwamba leo ni siku ya muungano. Kwa hivyo vijana wanakumbukia, na tuna Mapinduzi Cup ikiashiria mapinduzi ya Zanzibar yaliyofanyika kabla ya muungano, na kulikuwa na Muungano Cup ikasitishwa miaka 20 iliyopita, lakini leo hii inarejeshwa tena ili kuleta alama ya
Hamasa. Naam.
kukumbukia alama ya muungano na umuhimu wake.
Naam. Naam.
Unalizungumziaje hili?
Jambo zuri. Ndio jambo zuri hilo. Jambo zuri sana. Jambo zuri kwa timu mbili zina nani, nchi mbili zinapambana kwa kombe la Muungano.
Wanasema michezo inaleta udugu, urafiki na uhusiano mwema.
Udugu. Naam, naam.
Nadharia hii au falsafa hii kwa undani zaidi, wewe ikiwa ni mwandishi wa vitabu na mchambuzi
Mimi nitakuletea picha ya Karume kapiga mwaka 1948 hapa Dar es Salaam na viongozi wa Yanga Afrika. Viongozi wa Yanga Afrika.
ya Afrika ambaye sasa hivi ni bingwa mara nyingi tu.
Na ndo bwana, hebu acha baridi yako bwana. Nimekuchokoza sio?
Upo upande gani shehe, kati ya Simba na Yanga?
Mimi mnyama bwana.
Mnyama. Pole sana mnyama.
Asante.
Msikilizaji, tumekutana watani wa jadi hapa.
Unasikia bwana?
Mohamed Said yeye ni mnyama.
Unasikia bwana?
Ndio.
Ndio maana Karume akawajengea Yanga Afrika klabu ile. Yanga wangekuwa na hela ya kujenga jumba kama lile. Hela yote katoa Karume ile. Lakini akasema nao watani wetu wanahangaika na kibanda chao, na nyinyi pesa imalizeni jengo.
Naam.
Unaona udugu huo?
Ndio kabisa.
Na zamani sijui kama hii inaendelea mpaka zamani, watu wa Zanzibar wakija wanafikia Yanga Afrika pale. Ushaingia ndani mle? Mimi miaka mingi sijaingia, lakini nipate kuingia zamani.
Hata mimi ni muda mrefu.
Vyumba vingi vipo vilikuwa pale. Wageni wafika wanafikia pale. Unaona udugu huo?
Oh, udugu mzuri sana na ni alama ya kukumbukwa.
Na utegemei pale kama utapigwa bei ambayo utakapigwa hotelini kule. Utegemei hiyo. Sasa bwana, nyumbani tena.
Pale ni nyumbani. Naam, na mapenzi haya ya hayati Karume kuisaidia Yanga yalikuwa na makusudi gani zaidi?
Hapana, ni Karume alikuwa mtu wa kupenda michezo. Akipenda mpira mwenyewe sana.
Au alikuwa mshabiki wa Yanga?
Makule manake unaweza kusema kule African Sports manake ndo alikuwa mshabiki kama sijakuwa mshabiki wa Yanga asingewapa Yanga hela zile zote za kujenga nyumba ile. Ni kwa kaweka kumbukumbu kubwa.
Lakini kama ulivyogusia kwamba hata watani wa jadi wanyama Simba nao pia aliwapa pesa.
Akawapa pesa.
Hii ni kuashiria jadi nzuri ya utani.
Na nyumba yao wakajenga wakaifungua mwaka 71 pale.
Ala.
Na kitu cha kufurahisha Zanzibar ikaja kwa taarabu kufungua jumba lile kutoka Zanzibar. Mimi nilikuwepo siku ya wanafungua jumba la Sunderland, la Simba Sports Club.
Naam, ilikuwaje siku hiyo?
Ilikuwa siku walifanya taarabu. Vijana wengi tulikuwa na pale kusikiliza na kutazama. Yule Mzee Karume maskini, Mungu amrehemu.
Amina. Pamoja na swaiba wake Mwalimu Nyerere.
Na wote Mwalimu Nyerere.
Naam. Na bendi gani ambayo ilikuja kutumbuiza hapo ya taarabu katika uzinduzi wa jengo la Simba?
Sikumbuki, lakini kwa kule siku zile nadhani inaweza kuwa culture ama Ikhwan Safa. Ndio siwezi kukumbuka ni ipi, ni grupu gani, lakini ndio grupu ambazo zilikuwa zikipendwa zile nyimbo, zile nyimbo zake huko zikipiga, wakipiga pale wakati wa chorus unadhani wanaitikia wale peke yako, akina mama huko wanaitikia kwa sababu nyimbo zote zile wanazijua.
Mila na utamaduni.
Ndio unaona raha hiyo bwana ya muungano.
Kabisa, raha ya muungano. Wanapoungana wawili mambo yanakuwa mazuri. Wanasema kwamba ukitaka kufika mbali uende peke yako, lakini ukitaka kufika mbali zaidi mwende wawili.
Naam, sadakta.
Hii ndio muungano wetu ulivyofikia kwa sasa.
Naam, naam.
Labda unaona ni nini kwa mtazamo wako kifanyike zaidi ili kuboresha muungano uzidi kuimarika
Ni kuwa pande zote mbili zisikilizane, na kama tatizo, changamoto haraka wanalishughulikia. Hiyo huo ni muhimu, huo ni muhimu.
kabisa? Na tulishuhudia kipindi cha hayati Magufuli alisisitiza wabara viongozi kwa maana ya mawaziri washirikiane na wavisiwani ili kusukuma mambo yaende mbali zaidi.
Ndio haya tunazungumzia hapa na kila mtu analiona.
Na hata sasa Rais Samia Suluhu Hassan akiendeleza mwendo huo.
Na na Mama Samia yeye ni zaidi kwa sababu yeye mwenyewe Mzanzibari, sio?
Ndiyo
Maana kama kuziona faida za muungano ataziona zaidi. Kwa sababu malalamiko zaidi inatoka Zanzibar na yeye Mzanzibari. Akisema kina hata ile bwana, hata mimi naliona halijakaa vizuri, hii ni changamoto tuimalize. Na akisema rais ndio amri.
kabisa. Na msikilizaji, ni simulizi nzuri kuhusiana na muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar unaotimiza sasa miaka 60, si haba, miongo sita, ni umri wa mtu mzima ambaye amestaafu,
Na si haba kipindi kirefu na
si haba kabisa. Na neno lako la kishindo kwa msikilizaji kuhusiana na muungano huu, unamwacha na neno gani?
ni tudumishe ndugu wetu, tudumishe na tujaribu kujiepusha na kila aina chokochoko ambayo itatuvurugia muungano, kila aina chokochoko. Tusikilizane, tuzungumze kila anapotokea, tuzungumze, tusinuniane, tuzungumze. Na
Kwa maana ya panapotokea dosari tusinyamaze, tuzungumze na kutatua tatizo na kuleta suluhu.
viongozi wazungumze, viongozi wazungumze. Mpaka itakuwa siku itakuwa mambo yamekaa.
Bila shaka kwa sasa ukitazama mambo ni shwari kabisa, hata malalamiko yamepungua kuhusu dosari.
Kwa kiasi yamepungua, kwa kiasi yamepungua.
Naam. Nikushukuru sana Mzee Mohamed Said.
Bwana Mayunga, asante sana bwana.
Labda kuna jingine ambalo ungependa tufaidi kutoka kwako.
Sina bwana. Sina bwana, nakukaribisha tu wakati wote uje tu bwana, hapo ukiwa na wewe. Kama kufanya kipindi cha historia basi tutajaribu kama hivi tufanye.
Ndiyo, sawa sawa. Mbali ya haya tuliyoyazungumza, msikilizaji angependa kutambua Mzee Mohamed Said anapendelea nini katika maisha yake ya kawaida.
Mimi napenda kuandika, kusoma, ndio vitu ninavyopenda. Na kila siku napata zawadi ya vitabu hapa. Wiki iliyopita ilikuwa wiki nzuri sana.
Naam.
Unaona, nimepata kitabu hiki letewa.
Kitabu cha Anne Glenconner,
Wao roho wa wafalme wa Uingereza hao. Kitabu kizuri sana hiki.
Lady in Waiting.
Nimepata kitabu hiki kaniletea shekhe wangu Sheikh Muhammad Isa, kavipitia vitabu
Mirathi ya Kiislamu.
hiki
Kuna
kuahirisha procrastination.
kuahirisha mambo.
Tena watu nitafanya kesho, nitafanya kesho, anaweza maisha yake.
Kumbe muda unaenda bwana. Kudhibiti na kusuluhisha migogoro.
Migogoro, na hili misemo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Hadithi 40 Imam An-Nawawi.
Nawawi.
Ni kizuri sana. Tafsiri ya ufafanuzi, sherehe na maana kabisa.
Anapitia yeye, anasherehesha. Kwa hiyo mimi ndio vitu ninavyopenda. Na juzi nimepita tu ofisini kwake, kuna Mohamed na vitabu hapo bwana, ngoja nikupe, akanipa hivi.
Hongera sana.
Kwa hiyo ndo nashukuru kuwa wao wapenzi wangu wajua napenda vitabu. Halafu na kingine hapa nimekipata kwa vizuri, kuna hichi kitabu bwana.
Naam. Kinaitwa Hard Journey to the Sea,
Hichi kitabu bwana kaandika Abbas Member.
Realizing My Dream.
Hichi ndo inaweza kusema ndio katika kopi za mwanzo hizo. Kitabu kizuri sana.
Ni chapa ya mwaka gani hii?
Hii ni 24.
Mwaka huu?
Kitabu kizuri sana hiki.
Ala.
Maana mimi nimesaidia katika uhariri. Hata utaona hapa nyuma kwenye blabu nipo hapa.
Mohamed Said Author, mwandishi.
Mwandishi. Kwa hiyo ni vitu ninavyovipenda mimi ni hivi bwana.
Na kabisa, kila mtu ana upenzi wake katika maisha. Na kitabu hiki cha Hard Journey to the Sea, Realizing My Dream, kina maanisha nini na dhima yake kuu?
Huyu kijana alikuwa kijana wa kawaida tu. Alikuwa taxi driver, lakini akiwa na hamu ya kwenda kufanya kazi kwenye meli baharia.
Baharia.
Ndiyo historia yake, misukosuko yote. Kitabu kikubwa maana kina kurasa karibu 500, 433. Lakini kilichoshangaza ameandika kwa Kiingereza na kwa Kiingereza fasaha kabisa. Kitabu.
Ni Mtanzania.
Mtizani mtu wa Tanga hapo.
Na hatima ya hadithi hii ni ipi?
Anafanikiwa katika maisha vizuri sana. Anakwenda safiri, anarudi na pesa, anaanzisha maisha yake, endelea mpaka amefikia leo ana watoto. Ameandika kitabu hiki. Ndio vitu ninavyopenda, napenda vitabu.
Mashaallah. Na kipo madukani?
Kitakuja madukani hivi karibuni. Hii kaniletea kopia yangu ya kwanza, kamtuma mwanae, kaniletea juzi tu hapa. Kaniletea.
So dakta. Siri ya Mzee Mohamed Said kuwa imara na bado macho mazuri, anasoma vizuri, bado anaandika vizuri.
Nimevaa miwani bwana.
Hiyo sheni kisaidizi tu, sheni kawaida.
Namshukuru Mungu.
Naam. Siri yake ni nini hasa?
Mimi sijakunywa pombe katika maisha yangu yote.
Hongera sana.
Asante, nashukuru, alhamdulillah. Nadhani labda ndio inasaidia.
Naam. Na ukiamka asubuhi kawaida yako ni ipi?
Huwa nafanya mazoezi, huwa natembea. Sema nimesimama huu mwezi wa Ramadhani nilikuwa sitembei. Nikisha kwenda msikitini, nikisha swali, nikirudi hapa nasoma kidogo kidogo, naandika, jua ikishatoka kidogo nakwenda napumzika.
Hongera sana. Na vijana unawasihi nini sasa ili kuzingatia mienendo mizuri katika maisha yao waweze kuwa imara?
Asante. Wajiepushe na mambo ya ulevi na starehe za kupitiliza, zinaua ubongo, zinaua kiwiliwili vile vile.
Naam. Kwa sasa Mzee Mohamed Said ana umri gani?
Mimi nina miaka 72.
Hongera sana.
Asante watu.
Umeuzidi hata muungano.
Nimeuzidi mwaka.
Muungano kusalimie.
Siku ya Muungano mimi, siku ya Muungano wakati Nyerere na Karume wanapita mtaa Uhuru ndani ya Rolls Royce nje hivi. Mimi niko pale mtaa wa Sikukuu na Uhuru, tumesimama watoto wengi tunatazama ile motorcade. Zamani ilikuwa kila kama mwalimu hivyo, kuna wageni wanakuja wa taifa wanaotoka uwanja wa ndege.
Ndio.
Siku zile wakitumia sana nani Rolls Royce ile, wanasimama kupungia watu. Watoto wote tunakwenda kwenye, kama hatuko shule, tunakwenda barabarani nani
Ndio zile zimepaki makumbusho. Makumbusho ya taifa.
ndio zile. Sidhani kama Rolls Royce zinatumika. Sijaona zikitumika miaka mingi sana.
Zile zimewekwa kwa ajili ya kuenzi historia.
Kumbukumbu. Kuzibakia tumacho wenyewe Waingereza waendesha Rolls Royce.
Ndio.
Naam.
Na zile zilikuwa ngumu zaidi ukizitazama za sasa hivi na zile kabisa.
Zile gari za kifahari zile gari za kifahari. Mtu hununui Rolls Royce isipokuwa mtu una pesa. Hapa East Africa mimi watu ambao nawajua walikuwa na Rolls Royce, mtu mmoja anaitwa Peter Colmore. Iko uje siku moja tuzungumze historia yake.
Sawa sawa.
Kabaka Mutesa alikuwa na Rolls Royce. Tena akitembea naye akija Nairobi, Kabaka Mutesa anaitia ndani ya nani? Ndani ya treni hiyo. Ndio anapanda Nairobi, alafu siku kurudi anaitia kwenye treni na anarudi nayo Kampala.
Ala.
Serikali si gari ambayo mtu anakwenda kununua, ni magari ambayo ananunua wale masuperstar, wapiga muziki, watu wacheza sinema, wale wenye mapesa mengi ya kuchezea.
Ndio. Oh, ni historia nzuri sana. Umetushibisha ubongo.
Ulikuwa ushamaliza kipindi lakini Mayunga.
Kipindi hakiwezi kukuisha kipindi, labda tuahirishe tu. Mimi na wewe mazungumzo ni mengi.
Tuahirishe basi, tumezungumza kwa kutosha. Dakika ngapi tumezungumza?
Tumezungumza 33.
Inatosha sana.
Inatosha.
Tusiwachoshe wasikilizaji.